Wewe ambacho uelewi nini? Na sio kwamba nahamisha nyanya, nachukua hizi nyanya nazirudisha gengeni. Sasa nilinunua nyanya za 70,000 pamoja na nyanya chungu, genge zima nikalimaliza. Nimechukua vitu nimeweka kwenye friji kwa kuhofia labda kutakuwa na taharuki, lakini nashukuru Mungu taharuki haipo. Sasa nitaendelea kukaa na nyanya ya chungu? Narudisha gengeni.
Umekucha, umekucha.
Eh, anarudishia 70,000 yangu. Ah, sivyo anipunguzie hata walau anipe 40,000 nusu hasara. Mimi siwezi kukaa na genge kwenye friji. Akatae. Akatae, si arudishie 40,000, na kama hana hiyo akakataa, nachukua hizi nyanya natengeneza pilipili. Kinyume cha hapo, labda naweza kumuuzia dando maana. Eh, sio hatari. Sasa utafanyaje? Utakaa na hizi nyanya huku na genge huku? Mimi kununua genge nyanya nzima 70,000 gengeni. Alafu kwanza usinirekodi, nitakupiga na nyanya ya kichwa, sawa?